Na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 kifungu kidogo cha pili a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu kuanzia leo tarehe 18 Novemba 2023. Mungu awasaidie.
Kiapo! Mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, naapa kwa dhati kwamba nikiwa mzalendo na kuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote. Nitatii sheria, kanuni na amri zote zilizokwisha kutolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na wakuu wangu kwa mujibu wa sheria. Nitawafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu maafisa na askari watakaoko chini ya uongozi wangu. Nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu saidie.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ifuatayo ni maelezo mafupi ya mkuu wa chuo kwako kuhusu kozi ambazo tayari umeshatoa kamisheni kwao. Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi na pia Kaimu Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi. Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Mheshimiwa Profesa Faustin Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Wakuu wa majeshi wastaafu mliopo, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi wastaafu aliopo, Mheshimiwa Joshua Nassari, Mkuu wa Wilaya ya Monduli, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi mliopo, Meja Jenerali Wilbert Augustine Ibuge, Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, maafisa jenerali mliopo, wakuu wa vyombo vya usalama, wakuu wa vyuo, shule na vikosi mliopo, Kanali Nilinda William Duguza, Mkufunzi Mkuu TMA, wamatajeshi mliopo, maafisa wakuu na maafisa wadogo, afisa mteule daraja la kwanza Martin Peter Kazilo, sameja wa jeshi, askari wote, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima kubwa, naomba nitumie fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria sherehe hizi za kamisheni zinazofanyika katika Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli mkoani Arusha. Kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, naomba kutoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali ombi letu la kutunuku kamisheni leo tarehe 18 Novemba 2023. Kwetu sisi chuo ni heshima na faraja kubwa kuona tukio hili leo linafanyika. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya utangulizi huo, sasa naomba niwasilishe maelezo mafupi ya kozi za maafisa wanafunzi kundi la 4 la mwaka 2020 shahada ya sayansi ya kijeshi na kundi la 70 la mwaka 22 regular, pamoja na maafisa wanafunzi waliopata mafunzo yao nje ya nchi ambao wamewatunuku kamisheni muda mfupi uliopita. Kundi la 4 la mwaka 2020 shahada ya sayansi ya kijeshi. Kozi hii ilifunguliwa tarehe 9 Novemba 2020 ikiwa na maafisa wanafunzi idadi 73, wanaume idadi 50 na wanawake idadi 23. Maafisa wanafunzi idadi 11 waliachisha mafunzo kwa sababu mbalimbali ikiwemo kukosa utimamu wa mwili idadi 1, kukosa nidhamu idadi 3, tabia isiyoridhisha idadi 1, kutofikia viwango kitaaluma idadi 3, kukosa uaminifu idadi 2 na ugonjwa idadi 3. Maafisa wanafunzi waliotunuku kamisheni idadi ni 62. Kundi la 70 ya mwaka 22 regular, kozi ilifunguliwa tarehe 5 Disemba 2022 ikiwa na maafisa wanafunzi idadi 524, wanaume wakiwa idadi 439 na wanawake idadi 85. Mpaka sasa maafisa wanafunzi idadi 77 wameachisha mafunzo kwa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kukimbia mafunzo idadi 14, kukosa utimamu wa mwili idadi 4, kukosa uaminifu idadi 15, ugonjwa idadi 19, kutofikia viwango vya kitaaluma idadi 22 na tabia isiyoridhisha idadi 3. Maafisa wanafunzi ambao leo wamepata commission idadi yao ni 447. Maafisa wanafunzi waliopata mafunzo nje ya nchi. Maafisa wanafunzi idadi 66 ambao wanaume ni 64 na wanawake 2 waliripoti chuoni tarehe 18 Oktoba 2023 kwa ajili ya maandalizi ya kutunukiwa commission. Hawa walitoka makao makuu ya jeshi. Nchi walizokuwa kwenye mafunzo ni idadi na zifuatazo: Bangladesh idadi mwanafunzi 1, China idadi ya wanafunzi 9, India idadi ya wanafunzi 6, Kenya idadi ya wanafunzi 8, Malawi idadi ya wanafunzi 1, Misri idadi 6, South Africa idadi 3, Sri Lanka idadi 2 na Urusi idadi 30. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa wanafunzi waliotunuka misheni leo jumla idadi 575. Kati yao idadi 482 ni wanaume na idadi 93 ni wanawake. Aidha, maafisa wapya wana elimu na taaluma kwa mchanganuo ufuatao: kidato cha 6 wako idadi 9, stashahada kwa maana diploma idadi 1, rubani idadi 8, shahada ya kwanza kwa maana degree idadi 550. Hii inajumuisha maafisa wanafunzi 62 watakao watunuku shahada ya sayansi ya kijeshi muda mfupi ujao. Stashahada ya umahiri idadi 5, shahada ya umahiri idadi 2. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huo ndio mwisho wa maelezo mafupi ya maafisa wanafunzi waliotunuka misheni leo tarehe 18 Novemba 2023. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru sana.